Sio wewe, ndani yako kuna pepo.
It's not you. Within you there's a demon.
Huyu pepo amejimilikisha, amekuoa.
And this demon has married you.
Huyu pepo hataki wewe ujitambue.
This demon, he doesn't want you to understand yourself. And
This spirit even want even to kill you.
roho hii inataka hata kukuua.
Kweli.
You want to commit suicide.
Ulitaka kujiua.
Ndio.
I moved in Kilimanjaro.
Nimeenda Kilimanjaro na nikaenda mahali
I went to a place and I saw 1, 2, 3 graves.
na nikaona makaburi matatu.
I saw 3 graves.
Nimeona makaburi matatu
And I saw 3 of demons.
na nikaona mapepo matatu.
Yes, Papa.
One of these demons is an old woman. And I saw a serpent.
Mojawapo ni mzee na nikaliona joka
Yes, Papa.
And I started to see migomba, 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 migomba.
na nikaanza kuona banana trees.
And the angel of the Lord says,
Yes, Papa.
Na malaika wa Bwana anasema
there's a problem in the family of your daughters.
kuna
My family must be free.
familia yangu lazima iwe huru.
Amen. I moved in Kilimanjaro.
Nimeenda Kilimanjaro na nikaenda mahali
I went to a place and I saw 1, 2, 3 graves.
na nikaona makaburi matatu.
I saw 3 graves.
Nimeona makaburi matatu
And I saw 3 of demons.
na nikaona mapepo matatu.
Papa.
One of these demons is an old woman. And I saw a serpent.
Mmojawapo ni mzee na nikaliona joka
Yes, Papa.
And I started to see migomba, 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 migomba.
na nikaanza kuona banana trees.
And the angel of the Lord says,
Yes, Papa.
Na malaika wa Bwana anasema
there's a problem in the family of your daughters.
kuna tatizo kwenye familia ya binti zako kuhusu familia yao.
Concerning with their family. Prophet of God, you have to break down this familiar bondage.
Yes, Papa.
Nabii wa Bwana unatakiwa kuvunja
Help us, Papa.
Prophesy, Papa.
hiki kifungo cha familia.
Can I shock you? Hear this.
Yes, Papa. Yes.
You have seen these graves.
Nisikilize hii.
Yes.
Mmeyaona hayo makaburi.
You have seen this. Mnanipata sijui.
Ndio, Papa.
Do you get me?
Yes, Papa.
The house and their graves.
Kuna nyumba na kuna makaburi.
It's true. It's true.
I'm in your house.
It's true. Yes, Papa.
I'm seeing your house.
Niko nyumbani kwenu, ninaiona nyumba, mbali na nyumba
Far from the house, I am seeing 1, 2, 3 graves.
Yes,
ninaona makaburi matatu, na katika makaburi haya kuna mwanamke mzee, mwanamke mzee.
And among these graves, there's an old woman. An old woman. Are you hearing me?
it's true, Papa. Yes, Papa. God, Papa, it's true.
Yes.
God, Papa, it's true.
Can I do? Do it, Papa. Do it, Papa. Can I do?
Yes, Papa. God, Papa.
Can I? I'm coming.
Yes, Papa.
I'm coming. Yes. A house.
Nyumba,
Sir.
Yes, Papa.
A house.
nyumba,
Yes, Papa. God, Papa.
3 graves.
makaburi matatu.
Papa, it's true.
Huh? There's a spirit.
Kuna roho, roho ya joka,
A serpent spirit. A serpent spirit.
roho ya joka.
This spirit, it whisper in some of your ears.
Roho hii inanongoneza katika masikio yenu.
It is a spirit.
Ni roho.
Papa, God, Papa.
This spirit is a male serpent.
Roho hii ni joka la kiume,
Aha. Luka tunaiba mwambie joka la kiume. Unajua joka la kiume?
a male serpent.
Ah, God, oh my Father, a reparation for you, Jesus. Nyota ikiwa ndogo, joka la kiume.
When a star is young and a male serpent.
Jesus, are you serious? A serpent spirit, it whisper.
Roho ya joka linanongoneza, inanongoneza kwenye masikio yako.
It whisper on your ear. When it whisper, this spirit talk more with you.
Inaponongoneza, roho hii inaongea sana na wewe.
When this spirit whisper with you,
Papa.
Roho hii inapokunongoneza,
Papa.
the mind, your mind,
akili yako,
yani hii roho ikinongonaga na wewe, roho yako, nafsi yako ikinongonaga na ili roho, wewe unaingiaga na roho ya kuchanganyikiwa.
when it whispers you, when your soul whispers this spirit, you are
Papa. Yes.
Yani ni
attacked by the spirit of confusion.
kama una vitu unatamani uvitupe.
It's like there are things you want to throw away.
You are laughing. Hey, I caught her.
Nimemkamata
Daughter, why are you laughing?
binti yangu, kwa nini unacheka?
It's true.
It's true.
Ni kweli.
Yes, Papa.
Mambo yanakusumbua na kuchanganya kama uelewi, unatamani utupe.
Things are disturbing you. It's like you want to throw everything.
It is the spirit.
Ni roho.
Papa, deliver me, Papa.
When I track the spirit, it's in Kilimanjaro.
Nilipotrack roho ipo Kilimanjaro.
Ni migombani.
It is at the banana trees.
This spirit is a guardian spirit of your familiar altar.
Roho hii ni roho linzi ya madhabahu ya familia yenu.
You were given to a serpent.
Mlipewa kwa joka.
There is an old woman that bring you to the grave when you were a child.
Kuna mwanamke mzee ambaye aliwapeleka kaburini wakiwa wadogo.
This woman aliwakabidhi kwenye miungu ya familia.
Mwanamke huyu, he gave you to the gods of the family.
And one of the spirit that was given to you, it is a male serpent.
Na moja kati ya roho iliyopewa ni joka La kiume.
Godi papa.
Is it true, Papa?
Oranoshi Igama. I pray, may you go home.
True, I wanted to confirm.
Uh-huh. Talk to me.
Tulivyokuwa wadogo,
When we were young,
Son, son, kuwa na mimi. Uh-huh.
tulivyokuwa wadogo tunakaa upande wa bibi mzaa mama.
when we were young,
Uh-huh.
Sasa upande wa bibi mzaa baba tulikuwa tumjui baba yetu alikufa tukiwa wadogo sana.
our father passed when we were young.
Mama yetu alivyokuwa amekuja akatuambia tuende tukamsalimie bibi bibi wa
Uh-huh.
So she told us to go and
upande wa baba.
Uh-huh.
greet our...
Kwa hiyo tulikuwa wadogo kabla hatujaanza shule.
Uh-huh.
We were young even before school.
Tukawa tumeenda, tulikuwa watatu, mimi hapa, mamangu na pachangu, tukawa tumeenda kwa huyo bibi za baba.
And we went, me, my mother, and my twin.
Tukawa tumeenda tukakuta kaburi la baba.
So we found the grave of our father.
Tulikuwa na huyo, tukawa tumetambulishwa.
We were introduced.
Akatambulishwa na nani?
Yaani mama yetu huyo bibi, kuna bibi sasa mama wa baba.
Akatambulishwa.
The mother of our father.
Akatutambulisha kwa kuna kaka wa baba.
Uh-huh.
Kaka wa baba yake na huyo bibi.
She introduced us to the brother of our father.
Uh-huh.
Huyo yani mume wake na huyo bibi akawa huyo kakake akawa ametutambulisha, akatuambia, akawa anatuelekeza, akatuambia twendeni makaburini.
And he told us to go to the graves.
Tukaenda makaburini, tukawa tunacheza hapo.
And we went. And we were playing there.
What do I say?
Nimesema nini?
Tukapewa maua, tukawa tumepewa maua, tukaambiwa tu nani, tukakaa tukiwa tumekaa pale kaburini katikati ya kaburi.
And we were given flowers
Katikati.
in the middle of a grave.
What the prophet says, what the prophet says.
Nabii amesemaje? Nabii amesemaje na unabii umesemaje?
Son, what do I say? Who can remind me?
Nani anaweza kunikumbusha? Mlitambulishwa.
What the prophet, God, I pray,
Mungu ninaomba
do it for me as you do to this prophet.
ifanye kwangu kama ulivyofanya kwa nabii huyu.
Yaani Mungu anitendee mimi Isaiah kama anavyomfanyia nabii.
Let God do to me as he is doing to the prophet.
Anionyeshe mimi maisha yangu kwa shabaha kama anavyomuonyesha nabii ndani yangu. Ah, we. Me, I pray for me.
Mimi ninajiombea mimi.
Yaani mimi naomba neema iliyobeba mi ai. You are playing.
Wewe unacheza.
The other day I was watching prophesy.
Kuna siku nilikuwa nikijitizama nikitabiri.
Na nikanyosha mkono nikasema, God, whatever you do with this prophet, do it for me.
And I raised my hand. Nikasema Mungu, chochote unachokifanya kwa nabii huyu kifanye kwangu.
Sawa. Sit down. In the realm of the spirit, I was caught up in Kilimanjaro.
Katika ulimwengu wa roho nilichukuliwa Kilimanjaro, na kwa macho ya Bwana nikaona, na kwa masikio ya Mungu nikasikia, na nikaona makaburi matatu, na nikamwona mwanamke mzee
By the eyes of the Lord I saw. By the ear of the Lord I heard. And I saw three graves. And I saw an old woman. Took you when you were old, when you were old, when you were young,
Yes.
aliwachukua mlipokuwa wadogo,
not old, when you were young. And I saw this grandmother took you to the grave.
mlipokuwa wadogo. Na nikaona huyu bibi aliwachukua akawapeleka kaburini, na nilipowaona pale kaburini nikaona joka kubwa.
And when I saw you to the grave, I saw a gigantic serpent. You was given to a spirit.
Mlipewa kwa roho.
Mlipokaa pale mkaweka na maua mkakaa juu ya kaburi, mlikabidhiwa kwenye joka.
As you were there with the flowers on the grave, you were given to a serpent.
This serpent, it control all of your life.
Na joka hili
It takes care of everything of you. It is a guardian demons.
linadhibiti kila kitu chenu.
Yes, Papa.
Ni joka linzi.
Yes, Papa.
There are time you saw it.
Kuna wakati
Yes.
When you saw it, the serpent came with another dragon.
uliliona, ulipoliona
Yes, Papa.
joka likaja na dragon jingine,
Yes.
And you were swallowed. You were taken in a well. You are taken in a well.
na ukachukuliwa ukapelekwa kwenye kisima.
Yes, Papa.
Unanielewa?
Yes, Papa.
Do you understand?
Not a serpent, a dragon. The
Dragon sasa.
Yes, Papa.
serpent summoned a dragon. Can I prophesy?
Yes, Papa.
Ninaweza kutabiri.
Yes, yes, Papa.
Prophesy, Papa.
Yes, Papa.
Hey! Where are you?
Daddy, I want you to confirm.
Mko wapi?
Daddy, I want you to confirm.
How it is possible?
Inawezekanaje?
Prophesy, Papa. A serpent calling dragons.
Joka linaita dragon.
Yes, Papa, it's true. It's true, Papa.
Because the fire, your fire was it, because I saw my mantle.
It's true, Papa.
Kwa kuwa niliona vazi langu na nikaliona joka hili likikimbia manto yangu.
And I saw this serpent things running away from my mantle. The serpent went to his mentor. The serpent went to the dragon.
Joka likaenda kwa mkufunzi wake, likaenda kwa dragon.
And the dragon was in a cave.
Yes, Papa.
Na dragon lilikuwa kwenye,
And I saw a dragon took your spirit, your soul.
na nikaona hilo dragon limechukua nafsi yako.
Yes. And you were taken in that grave, in that what?
Yes, Papa.
Pango.
Yes, Papa. Yes, Papa.
And you were taken to the cave.
Yesterday I saw it in a dream.
Niliona kwenye ndoto.
Yesterday I saw it in the dream. Wakati nilikuwa nimekuwa nimelala hapa, nikaona niko manyoka mengi yamenizunguka, afu mimi niko katikati ya hizo nyoka.
And I saw serpents surrounding me, and I was in the middle.
Juzi Juma tena nikaona madragon nilivyokuwa kazini kule, nikaona dragon kubwa linakuja linataka kunimeza.
And I saw a big dragon coming and wanting to swallow me.
Ile Ijumaa nikawa nataka kurudi kanisani, nikasema ngoja niombe kwa sababu nilikuwa nimeshafika pale kazini.
My family must be free.
Familia yangu lazima iwe huru.
Help me, Papa.
My
Help me, Papa.
Mchawi wako alienda kwa mganga yupi.
I know to which witch doctor did your witch go.
Ni vile tu hujanichokoza.
It is just because you haven't provoked me.
Now, hear me.
Sasa nisikilize.
Huh? Wait, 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 wait.
Subiri.
I'm hearing an uncle still speaking to my ears.
Ninasikia huyu mjomba bado anaongea kwenye masikio yangu.
An uncle. Mjomba.
An uncle.
Na mjomba namsikia anaongea.
There is an uncle I'm hearing whispering.
Mjomba bado anamleta shetani kwenye familia.
He still brings the devil to your family.
Mjomba. Mjomba.
Ndio huyo ambaye alikuwa amepotea, ndio yupo sasa hivi, yupo nyumbani, nasikia kwamba ni Muislamu.
An uncle. And we hear he's a Muslim.
Ha. Hey, hey. Hey. Sawa, wala kwani hamna shida. Now, we are going to break those spells.
Sasa tunaenda kuzivunja hizo roho.
We are going to hiyo shimo la dragons.
That pit of dragons and all those serpents.
Haya majoka. It's not that you see, you see but you fear.
Unaona lakini una hofu.
And the most you confuse.
Na mara nyingi unachanganyikiwa.
It's true, Papa.
You see that serpent, it loves you more, but it fights my daughter.
Hilo joka linakupenda sana wewe.
Hey, zimu likujualo alikuli
Papa. Help me, Papa.
A demon that knows you cannot eat you and finish you.
likakusha.
Help me, Papa.
Eh?
Help me.
I am helping you, daughter.
Nakusaidia.
Nini? Zimu likujualo alikuli.
A demon that knows you cannot eat you and finish you.
Waswahili ni hatari sana. Ili this serpent things,
Hivi vitu vya kijoka
it brings his followers to you.
analeta wafuasi wake kwako.
These serpent things.
Hivi vitu vya kijoka.
It's true, Papa.
Yani hilo joka
That serpent
linakupenda wewe sana kuliko Neema.
loves you more than Neema.
Afu Neema, you try to cover your sister in the
And Neema, unajaribu kumfunika dada yako rohoni.
I am the man, you. Tulia huko kwenye mbawa zangu.
Rest in my wings.
That is where the serpent fought you more.
Na hapo ndipo joka linapigana sana na wewe.
So unanielewa?
Yes, Papa.
But daughter, the Lord is about to deliver your family, not only your family.
Lakini binti yangu, Bwana anakaribia kuikomboa familia yako yote.
Amen.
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 Hey, hey, hey.
Go deeper, Papa. Go deeper, Papa.
The devil anataka sasa hivi awashike physical.
Shetani, he wants to hold you physically now.
Wewe unanielewa?
Do you understand?
Your family was scattered.
Familia yenu ilikuwa imeparaganyika.
But the turning of your uncle is the new plan of the devil.
Lakini sasa kurudi kwa mjomba wenu ni mpango mpya wa shetani.
Because I heard your uncle calling you.
Kwa kuwa nimewasikia
Where are you?
Wamerudi wawili, wamerudi mama mkubwa na huyo wangu, wote walikuwa Kenya.
mjomba wenu,
Sasa hivi wapo nyumbani.
Sawa daughter. Ni ndugu zako. Lakini I'm hearing them, they are looking for you.
but ninasikia wanawatafuta.
Ndio, kila siku wananipigia simu lakini si reply.
Nikatafute wapi neema kama hii, nikatafute wapi? Lift up your hands.
Inua mikono yenu.
Neema kama. Close your eyes.
Fumba macho yako.
So, tufanyeje daughter? Tufanyeje? Tufanye nini?
Nitenganishe na kila aina ya roho ambayo nitenganishe na kila aina ya roho ambayo Yes, Papa.
Ah? Nikutenganisha. Wewe
Komboa familia yangu na mimi pia.
kombozi wa familia na wewe pia.
Yes.
Lift up your hands.
Inueni mikono yenu.
They need the help. That quick one.
Wanahitaji msaada wa haraka.
And you can be anointed afu ndo you provoke more battle.
Unaweza ukawa umepakwa mafuta ndo ukachochea vita zaidi.
Father, these are my beloved ones.
Baba, hawa ni wapendwa wangu.
Not touch. Not touch.
Usimguse.
Touch not the beloved of the Guru.
Usimguse mpendwa wa Guru.
Who are you, dragon?
Wewe ni nani, dragon?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Said what dragon?
Nimesema dragon.
Serpent, the time will come. But dragon.
Joka muda utakuja, lakini sasa dragon.
You know, I start with the bigger ones.
Unajua naanzaga na wakubwa.
Dragons. Who are you to challenge the power of my daughter?
Wewe ni nani? Kuipa changamoto nguvu ya binti yangu.
You that you dare to touch the vessel that have anointed.
Wewe uliyethubutu kukigusa chombo nilichokipaka mafuta.
Where are you?
Uko wapi?
Who are you?
Wewe ni nani?
Wazazi ni watu wazuri sana na wanatakiwa waheshimiwe sana,
Parents are good people and they are supposed to be respected and honored.
lakini ukiwa na akili za kuanza kujitambua,
But if you are mature, do not accept everything.
usikubali kila kitu. Kopoto inafunguliwa na mwanamke mzee anaheshimiwa kwenye familia.
A portal has been opened by an old woman who is respected in the family.
Joka linachukua watoto,
A serpent is taking the children.
linatumia nyota zao, hatima zao, neema walionayo kwa faida yoyote kama ufalme wa giza.
He uses their star and their destinies and the grace they have for whatever advantage in the kingdom of the darkness.
Someone say, catch fire.
Mtu mmoja aseme kamata moto
Be arrested.
na ukamatwe.
Be arrested.
Kamatwa.
Be arrested.
Kamatwa.
Afu huyu bibi, mbona ana shout hivi?
And this grandma, why is she shouting?
Bibi njoo hapa.
Bibi, come here.
Bibi kizee kina shout yani, oh, hata wangu.
An old woman is shouting.
Come here. Hey! Come here. Kwa nini uliwakabidhi kwa nyoka abi?
Why did you give them to a serpent?
Da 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 da. Ili iweje? Ulipewa nini ukaidiwa nini?
What were you given or promised?
Eh? Kai! Angel of the Lord.
Malaika wa Bwana.
Bibi kwanza. Oh, bibi unanifahamu mimi?
Do you know me, Bibi?
Eh? Eh? Unanifahamu mimi?
Do you know me?
Do you know me? Asha.
Unanifahamu?
Sitaki usumbufu. Muda umeisha.
I don't want trouble. Time is not on our side.
Shikia mkono.
Hold her hand.
Usiwaze mganga. Ulipewa nini mpaka ukawakabidhi kwa huyu nyoka?
What were you given to give them to a serpent?
Eh?
Enzi.
Ulipewa nini?
What were you given?
Eh?
Enzi.
Ulipewa ni? Usinijibu kwa tafadhali sana.
What were you offered?
Mimi hapa sipo kwa ajili ya matangazo.
I am not here for advertisement.
Ulipewa nini mpaka ukawapeleka kwa hiyo nyoka?
What were you offered to take them to the serpent?
Enzi.
Eh?
Enzi.
Enzi.
A throne.
Hapo sijasikia vizuri. Enzi gani uko nayo we bibi?
What throne do you have?
Throne battle.
Vita ya enzi.
Eh?
Uko chini.
Chini wapi?
Uko.
Wapi?
Down there, where? Where?
Wapi panaitwaje?
What is the name of the place?
Eh? Panaitwaje?
Baharini.
You panaitwaje?
Baharini.
Eh?
Baharini.
Baharini.
At the ocean.
Baharini wewe una enzi gani?
What throne do you have?
Enzi yako inaitwaje?
And what is the name of your throne?
Ongea haraka. Enzi yako inaitwaje?
Speak harshly. What is the name of your throne?
Eh? No. Marine spirit, dragons from water, they are coming to your ancestor to buy stars of your.
Roho za majini, madragon kutoka kwenye maji yanakuja kwa mizimu yako kununua nyota za familia.
Mnanielewa huu mchezo unaofanyika kwamba wao tunaingiaje pale?
Do you understand what the game? That how do they enter there?
Kuna bibi pale mchawi yule, huyu sana kufa tu juzi, anashuka huku kwetu, akija huku kwetu tunampa enzi, alafu tunachukua zile nyota.
There is a witch bibi. This one is just dying. She's coming to us. So when she comes here, we give her throne and then we take the stars.
It's a matter of calculation.
Ni swala tu la mahesabu.
Huyu wewe ulipewa enzi wapi?
Where were you given the throne?
Eh?
Uko chini.
Uko chini. Enzi yako inaitwaje?
And what is the name of your throne?
Fanya haraka.
Hurry up.
Fanya haraka.
May someone say catch fire.
Mtu mmoja aseme kamata moto.
Ndugu zangu wa Tanzania,
My beloved Tanzanians,
maisha ni magumu sana pasipo na mwonaji.
life is hard if you do not have a seer.
Niko hapa.
I am here
Yaani kufunga maombi mpaka Mungu akuonyeshe bibi.
to fast in prayers until God shows you a granny,
Unamuuliza Mungu shida maisha yako yako wapi? Akuonyeshe bibi, akupeleke kaburini, alafu akuonyeshe joka linatoka linachukua nyota zako, alafu
and to show you a grandma, and to take you to the grave, and then to show you a serpent taking your stars, and then
akuonyeshe joka linaondoka linaenda kutafuta nguvu kwa dragon.
to show you a serpent seeking for power from a dragon,
Ili wewe. Alafu baada ya hapo akuonyeshe mjomba aliyekuja sasa hivi anataka kukuona tu ili apitishe mambo yao.
and then after that, to show you an uncle that right now he is been back, wants to see you.
Prayer.
Maombi.
They hate us because of this.
Wanatuchukia kwa sababu ya hii.
And they think tunajua, sisi wenyewe hatujui.
And they think we know.
Tunajulishwa.
We are being informed.
Look at your neighbor.
Mtizame jirani yako.
I came empty here without any information of anyone.
Nimekuja bila taarifa ya mtu yoyote hapa.
We download material from the same realm of the spirit.
Tukashusha material kutoka kwenye ulimwengu mmoja wa roho.
Hata sisi wenyewe tunaonyeshwa.
Even we have been shown.
Yaani kitambulisho chetu sisi ni the prophet.
Our identity is the prophet.
We, enzi yako inaitwaje?
What is the name of your throne?
Enzi yako inaitwaje?
What is the name of your throne?
Wewe msaidizi wa nani? Angel of the Lord.
Malaika Bwana.
Hey, ukauza familia yako msaidizi. Come here.
Sell a family.
Enzi yako inaitwaje?
What is the name of your throne?
Msaidizi wa enzi ipi? The devil anajaribu kukwepa kwepa tu.
He's trying to escape it.
Hataji. Enzi yako wewe msaidizi wa enzi gani?
You are an assistant of what throne?
Hey! Sarajio.
Angel Sergio.
Sarajio. Wewe msaidizi wa enzi gani?
To what throne are you an assistant?
Eh? We msaidizi wa enzi yako inaitwaje?
What is the name of your throne?
Bado hajaniambia jina.
Eh?
Hajaniambia jina.
Mungu wangu. That is the devil.
Huyo ndo shetani.
Pendo na miaka mingapi?
Pendo, how old are you?
Eh?
Miaka 20.
20.
Yes.
20.
Huyu pepo aliuza wakiwa bado watoto.
This demon has sold when you were young.
Anakuambia sijui enzi.
And she says she doesn't know the name of the throne.
Does not make sense.
Haileti maana.
But for the devil it's possible.
Lakini kwa shetani inawezekana.
Hey, the devil that I know.
Shetani ninayemjua.
Anakuambia tulia tulia, hamna shida.
He says, just settle here, it's okay.
Sushaka Ya nini wewe watoto wako bado wako kwa Prophet Isaiah, wanaweza akaitwa ukatutaja huko.
You're already seated. Your children are still at Prophet Isaiah.
We, haujui enzi?
You do not know the name of the throne.
Boss wako nani?
What? Who is your boss?
Nani boss wako? Nani boss wako anaitwa nani?
What is the name of your boss?
Eh? Hey! Hey! Malaika wa Bwana.
Angel of God,
Nikamatie unyoka mlete hapa.
arrest the serpent.
Njoo hapa wewe.
Come here.
Napenda binti zangu.
I love my daughters.
Ngoja tukuonyeshe tunavyowapenda sisi.
Now, let us show you how we love them.
Ujilinde upendo wako, uchunguze upendo wako.
Investigate your love.
Endelea kuwapigania wapendwa wako au utasema bas.
Will you keep on fighting for your lovers, or you say it's enough?
We fire you until you surrender.
Tunakupiga moto paka usurrender.
You run away from your love.
Unamkimbia mpendwa wako.
Njoo hapa nyoka wewe.
Come here, you serpent.
Afu uniambie wewe uliwapa nini hawa wanawake?
And tell me, what did you give this granny?
Huyu bibi kwenye familia. Ulimpa nini? Ha?
Hapa.
Ulimpa nini?
What did you give her?
Sina muda.
I don't have time.
Sina muda.
I don't have time.
Uliwapa nini?
What did you give them?
Kwa nini wewe unawataka hawa?
Why do you want them?
Kwa nini unawataka hawa?
Why do you want them?
Neno langu, swali langu la pili hilo.
My second question.
Swali langu la tatu.
My third question, why
Kwa nini unawataka hawa binti?
Kwa nini?
do you want these daughters?
Niliwanunua kwa gharama.
Eh?
Niliwanunua kwa gharama.
Uliwanunua?
Kwa gharama.
You brought them by a higher price.
Ulilipa kitu gani?
What did you pay?
Nikulipe, sina gharama yako nailipa.
I'm paying your price.
Sawa?
Watoto.
Eh?
Watoto.
Watoto watatu walifanyaje?
3 children. What did they do?
Ni moto.
Uliwatoa kuwanunua hawa. Unaweza kutajia majina ya watoto?
To buy them. Can you mention the names of the children?
Eh? Mtoto wangu unateseka, ulinunuliwa kwa damu ya thamani.
Because you were bought by valuable blood.
But demon anasemanga ati ukiweza kurudisha watoto wangu watatu, mimi nakuacha.
If you can return my 3 children, I'm leaving you.
Ulitoa watoto wangapi? Na ulizaa na nani hao watoto ewe nyoka?
You sacrificed 3 children. And who is the father of those children? You serpent.
Eh?
Na watu.
Eh?
Watu.
Watu.
Men.
Ulizaa na watu.
And you gave them by men.
Watoto uliwatoaje?
And how did you give up your children?
Eh? Uliwatoaje watoto?
How did you give the children?
Ongea na mimi.
Speak to me.
Namtuma mtu.
Eh?
Wale wenye ujauzito.
Eh?
Namtuma mtu.
Sijakuelewa.
Wale wenye ujauzito namtuma mtu wangu.
Unamtoa? Eh? Wewe unaoa wanadamu?
Are you marrying humans?
Eh? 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 Unalala na wanadamu?
Are you sleeping with humans?
Eh?
Namtuma mtu.
Unamtuma mtu kwenda kuharibu mimba.
Sending a person.
Sasa hao ni watoto wako?
So are those your children?
Wengine wamelala na wengine.
Eh?
Wengine wamelala na.
Sijakuelewa. Sijakuelewa malaika Bwana huyu sijamuelewa.
I don't understand you. Angel of God, I do not understand it.
Unajua hizi mambo nimeacha siku nyingi sana.
You know, I've stopped these things for so long.
Umenikumbuka Prophet Isaiah Ipagala? Eh?
You remember Prophet Isaiah of Ipagala?
Yaani hapa mimi naweza kuhoji pepo ukitoka hapa uzini wewe.
I can investigate a demon. From now, you cannot sleep with a woman.
Yaani na uwezo wa kuihoji pepo inatendaje kazi na roho ya uzinifu na uzinzi.
How it works,
You will look at your neighbor.
utamtizama jirani yako.
Utamwambia baadaye.
You say later.
I'm telling you the truth.
Ninawaambia ukweli.
Namwambia ngoja ngoja nikaangalia tena ile video ya prophet.
Behold and wait until I watch again the video of a prophet.
Mai kimetokea nini?
What happened?
Mambo tu yameingiliana.
Things are just interacted.
My family must be free.
Familia yangu lazima iwe huru.
The deliverance of one is the deliverance of all.
Ukombozi wa mmoja ni ukombozi wa wote.
Watu wamepossess, watu wametumwa, yeyote atakayelala nao wapate mimba.
Whoever they sleep with to get pregnant, unafahamu?
You know, akipata mimba ndani ya huyo mtu aliyepata mimba au yule mtu aliyetoa mbegu, kuna demonic connection.
When she conceived within it, or the man who gave out his sperms, kuna muunganiko wa kipepo.
Kuna agenda yao ya kupata damu ya mtoto.
They have their agenda of having blood.
Kuna mahali agano, mkataba unasema utupe damu inayotokana na harakati zako.
There's a contract which says, gives us the blood that is coming from your own waste.
Wewe, hear me.
You, nisikilize.
I pay you by the precious blood of Jesus.
Ninakulipa kwa damu ya thamani ya Yesu.
Sawa? Ninakulipa damu ya Yesu ya thamani.
I'm paying you by the precious blood of Jesus.
Hiyo damu ndio iliyonunua hatima ya huyu binti na familia yote.
And that is the blood that brought the destiny of this daughter and the whole family.
Hiyo damu inaenda kuvunja agano lako ulipewa kaburini pale.
It is going to break your covenant that you were given on the grave.
Ni damu ya thamani.
It is the precious blood.
Alafu kuanzia leo naachilia malaika atakayelinda hatima za watoto.
And from today, I'm releasing an angel that shall protect the destinies of these daughters.
That is one.
Hiyo ni moja.
Next,
Inayofuata, the next one,
anayefuata Dragon,
Joka, dragon.
release your fire. Your master of fire.
Tema moto wako.
Ngoja nikuitie viumbe wenzako wa moto.
Now let me Azael and Eziel.
Azael and Ezel. Oh. Unatema moto.
You're spitting fire.
Tukutemee moto. Azael and Eziel.
Azael na Eziel.
Fall upon this dragon.
Angukeni juu ya dragon hili.
Two creatures of fire.
Hivi viumbe vya moto.
Leviel, in the name of Jesus, go to that kingdom.
Leviel, katika jina la Yesu. Nenda kwenye huo ufalme.
Take everything of any human being that is dead and that is alive.
Chukua kila kitu cha kila binadamu ambaye amekufa na ambaye yuko hai.
Bring it to my hand.
Vilete mkononi kwangu sasa hivi.
Now, go, Leviel.
Nenda Leviel,
Remove that kingdom among kingdoms of darkness.
uondoe huo ufalme katika falme za giza.
Ufalme huo ukafutwe kama Amalek.
Erase this kingdom like Amalek.
Hakutokuwa na pepo.
There will not be a demon.
Paue kuanzia pepo mtoto mpaka mtawala.
I kill from the young to the old demon.
Ufalme huo ukafutwe
Let this kingdom be erased.
na ikawe na historia kwamba ufalme wa pili umefutwa kwenye ufalme wa giza na Prophet Isaiah.
And let it be a history that this kingdom is erased by Prophet Isaiah.
Angel Andrel, angels of my father, go down to the underworld, arrest those serpents.
Malaika Andrel, malaika wa baba zangu, nendeni chini ya dunia, kamateni hayo majoka.
Every spirit ambayo wanashabikiana kwa kufahamiana, walioingia mikataba, hata kama wasiohusika kwenye hili, angel of the Lord, leave a mark,
Kila roho that they know each other, that they have entered the contract. Malaika wa Bwana, acheni alama, leave a mark, kwamba familia yangu ni familia isiyoguswa.
mwachie alama kwamba my family are untouchable family. Give me my anointing. Take me low. Ah, leave her, leave her. Huh? Huh? Hey! What? What do you want? Unataka nini?
What do you want?
Nimependa sana. Kumbe unaongea.
So you can speak.
Dulano. Vipi, shida nini?
What is the problem?
Eh? Niendelee unaongea?
Should I keep on?
Niendelee. Give me anointing oil.
Nipe mafuta.
Unaongea au niendelee?
Are you speaking or should I go?
Angel of the Lord, Marilo Osuva, Rumlalo Sakroda, Intuve Ebronasco, Shadabada.
Malaika wa Bwana,
Kuanzia pepo mtoto
from a young demon
mpaka mtawala, yeyote wanayefahamiana kwa kushabikiana, ndugu jamaa, rafiki wa pepo.
to the ruler, whoever they related, friends and neighbors of these demons.
Father, you anointed me for greater destinies.
Baba, ulinipaka mafuta kwa ajili ya hatima kubwa.
I release the angel Andrel.
Ninamwachia malaika Andrel.
Andrel is another story to be written in the kingdom.
Andrel ni hadithi nyingine ya kuandikwa katika ufalme.
The Lord says, when I deliver this woman, the promotion.
Bwana anasema, nikimkomboa mwanamke huyu kuna kupandishwa cheo.
Hey! Aloma Sofa, angel of the Lord, Andrel, is our time.
Malaika wa Bwana Andrel, ni muda wetu sasa.
Is what I know well.
Ninakujua vizuri vile unavyoenda, vile unavyotenda.
The way you move, the way you kalove, Rumene Esuva, Aranto Oshukia, Brana Asukia Abranta Level, return everything.
Rejesha kila kitu.
Chochote kiwe cha mchungaji, mwinjilisti, mtume, wala nabii kilicho chini ya ile madhabahu, bring it on this altar.
Whether it's of a pastor, an evangelist, an apostle, that is under that altar, ilete madhabahuni hapa.
God is better to cover it than losing it.
Ni bora kukifunika kuliko kukipoteza.
That's my prayer before God.
Hayo ndo maombi yangu mbele za Mungu.
Bora nikitunze watakuja kuchukua kuliko kupoteza.
It is best I preserve than losing it.
Na
Sasa,
kosa lako la kwanza,
your first mistake
to touch my anointed.
ni kumgusa mpako mafuta wangu.
Mwache, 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 mwache. Mwache, njoo.
Come here.
Angel of the Lord.
Malaika wa Bwana,
Kwenda kule tunarudi. Sawa? Sawa, Andrel. 1, 2, 3.
1, 2, 3, twende.
Let's go. Let's come. We are here.
Njoo.
We are here.
Tuko hapa.
We are out of time.
Tuko hapa. Tuko nje ya muda.
Quickly, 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 quickly,
Haraka, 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 haraka,
quickly, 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 quickly.
haraka, haraka.
Move faster.
Tembea kwa haraka.
You cannot move like that.
Hauwezi kutembea hivyo.
Nataka utembee.
I want you to walk.
Nataka utembee.
I want you to walk
Tena wima, sio kuinama.
straight, not bended.
Don't waste my time.
Usipoteze muda wangu.
Utakufa vibaya.
You shall die badly.
Utakufa vibaya.
You shall die badly.
Utakufa vibaya. Don't waste my time.
You'll die badly. Usipoteze muda wangu.
You are angering my angel.
Unawakasirisha malaika wangu.
This side.
Upande huu sasa hivi.
Now. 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 Now.
Sasa hivi.
I wanted to give this demon offer.
Nilitaka kulipa ile pepo ofa,
But because of pride.
lakini kwa sababu ya kiburi,
Because of pride.
kwa sababu ya kiburi,
Because of pride.
kwa sababu ya kiburi,
Sa Ra G O.
Sarajio,
Lift up your sword.
inua upanga wako
Sarajio. From the dragon serpent to Abibi.
kutoka kwa dragon, joka, paka, bibi.
Not touch the woman of God.
Usimguse mwanamke wa Bwana.
All of you.
Wote, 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 wote.
All of you. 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 Kuanzia bibi huyo mjomba,
From the uncle to the grandma,
hilo kaburi, wote.
that grave, everyone, all of you, all of you, all of you, all of you, all of you.
Wote. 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 You are playing with my promotion.
Mnacheza na kupandishwa cheo kwangu.
Huh? There's a crown that is hanging. Kuna taji.
Kuna taji inayonisubiri. Malaika wa Bwana, usiye na nguvu, mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana. Ninapooza nguvu zako. Ninachukua taji zako zote. Ninachukua taji zako zote. Ninavunja kila agano. Mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana.
Ita nguvu zako. Wewe roho, ita nguvu. Call your power, call your power. Ninazichukua nguvu zako. Ninakupooza. Let your legs be paralyzed. Ninakupooza na ukawe kipofu. Hauwezi kumeza binti yangu. Hauwezi. Hawezi. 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 Mimi ni baba, we ni nani? We ni nani? Hawezi. Hawezi. Nimeiona roho.
You see, you cannot play anything.
Hauwezi kucheza chochote.
Thank God that you don't die. I'm seeing the fallen angels. Huh?
Ninamwona malaika aliasi mwanangu.
Man of God, you meet a young lady, you pray. Kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, unakutana na binti mdogo, naomba kwa jina la Yesu, ni malaika aliasi.
The fallen angel. Father, lead the angel Michael.
Baba, mwachie malaika Mikael.
Release the angel Michael.
Mwachilie malaika Mikael.
Release the angel Michael.
Mwachie malaika Mikael.
Arrest these fallen ones.
Kamata hao walioasi.
I tie you to an endless pit
Ninakufunga katika shimo lisilokuwa na mwisho milele mpaka ujio wa Yesu.
forever till the coming of Jesus. Wafunge wote kwenye shimo lisilokuwa na mwisho.
Tie them all in an endless pit.
Wote wasitoke katika malango ya kuzimu
All of them. Let them not come from the gates of hell until the end of this world.
mpaka mwisho wa dunia hii. Wewe ambaye umepewa kama mlinzi baraka,
You who has given us a guardian,
I paralyze your powers.
ninapooza nguvu zako.
You are under my feet.
Uko chini ya mguu wangu, mdogo sana, una nguvu.
Too small. You are powerless. Your kingdom has no power from today.
Ufalme wako hauna nguvu kuanzia leo.
You cannot use her feet, her womb, her star, and her eyes.
Hauwezi kuitumia miguu yake, tumbo lake, nyota yake na macho yake.
You cannot monitor
Hauwezi kumfuatilia kwa kutumia macho yake.
by using her eyes. You cannot monitor by using her eyes.
Hauwezi kufuatilia kwa kutumia macho yake.
You cannot use her eyes, you great dragon.
Hauwezi kuyatumia macho yake. Wewe joka kubwa,
You cannot spend and benefit on what the Lord given her.
hauwezi kutumia na kufaidika kwenye kile Mungu alichompa.
The Lord has given my daughter, and you have no authority to use anything of my daughter.
Bwana amempa binti yangu, na wewe hauna mamlaka ya kutumia chochote cha binti yangu.
Today I stand before the Father.
Leo ninasimama mbele ya Baba, ninakupeleka mbele ya Baba, ninasimama mbele ya Baba.
I take you before the Father. I stand before the Father. You are powerless.
Hauna nguvu.
Bring her eyes on my hand.
Yarudishe macho yake mikononi mwangu sasa hivi.
Now. Rejesha. Rejesha macho yake.
Restore.
Rejesha macho yake.
Restore her eyes. Restore her eyes.
Huwezi ukawapa wa uongo.
You cannot give the fake ones.
Huwezi watu wakatabiri kwa kutumia macho ya mtoto yangu.
They cannot prophesy using the eyes of my daughter.
Huwezi ukawapa wao mkataba ulioingia nao umeanguka.
You cannot give the contract you've given.
Kuanzia leo ni vipofu, hawezi kuona tena.
From today, they are blind, they cannot see.
Macho yake yamerudi mikononi mwangu.
Her eyes are returned to my hand right now.
Sasa hivi you pray, prophet, macho yako yako mahali yanatumika.
You pray and a prophet, your eyes are somewhere being used.
Kutana na nabii wa uongo ana shabaha kuliko wewe.
You find a false prophet accurate more than you.
Rejesha macho yake.
Restore her eyes.
It's over.
Muda wako umeisha.
Bring back her star.
Rejesha nyota yake.
Bring back her star.
Rejesha nyota yake.
Her star, her star, her star, her star, her star.
Nyota yake, nyota yake.
Her star.
Nyota yake.
Her star. On my hand, her star.
Nyota yake. Mkononi mwangu nyota yake.
This star cannot control, cannot.
Nyota hii,
Inatumika kuendesha falme.
it is used to rule the kingdoms.
Huwezi mkaitumia nyota hii kutengeneza mnachotengeneza.
You cannot use this star to make what you're making.
Upako anaotembea nao hamwezi mkautumia kuwapiga watumishi wa Mungu.
The anointing she's walking with, you cannot use it to hit the men of God.
Hamwezi, hamwezi, hamwezi.
You cannot, you cannot, you cannot.
Rejesha, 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 rejesha.
Restore, restore, restore.
Bring it to me. Bring it.
Ilete kwangu.
Ikawake moto mkononi mwenu.
Let it catch fire.
Ikawake moto mkononi mwenu.
Let it catch fire.
Take your ring and move. Take your ring, take your ring, take your ring.
Toa pete yako na uondoke. Toa pete yako na uondoke.
Fallen spirits.
Roho iliyoasi.
Go away. Your time is over. Your time is over.
Ondoka, muda wako umeisha. Muda wako umeisha.
Muda wako umeisha.
Your time is over.
Hukumu yako imesikilizwa.
And your judgment has been heard.
Na umepatikana na hatia.
And you are guilty.
Mbingu zinakuhukumu tarehe ya leo ya kwamba umelaaniwa kati ya roho zote ambazo zinaishi kuzimu.
The heavens are judging you today. That you are cursed of all the spirits that are living in hell.
Wewe ni pepo utakayelaaniwa, na umelaaniwa leo na mbingu.
You are a demon that will be cursed. And you have been cursed today with the heavens.
Hautokuwa na ufalme wala jamaa na pepo yeyote.
You shall not have a kingdom, no friends.
Angel of the Lord, take them to hell now, to an endless pit.
Malaika wa Bwana, wapeleke kuzimu sasa hivi, katika shimo lisilo na mwisho.
Wafungiwe kwenye keji,
Let them be bounded in a cage, katika shimo lisilo na mwisho.
to the unendless pit. The rest spirits be arrested
Roho nyingine zilizobaki mkamatwe
now.
sasa hivi,
Now.
sasa hivi.
Those demonic tongues
Hizo ndimi za kipepo,
zikaondolewe.
let them be removed.
Nimeenda mahali pa ajabu sana.
I went a very strange place.
Nimeenda mahali ambapo kuna mizoga.
I went to a place where there are dead bodies.
Nimeenda mahali ambapo dead people, demons prepare foods.
Watu wali wafu, mapepo yanaandaa chakula.
Very scary place.
Mahali panapotisha sana, harufu mbaya,
Bad smell. Parts of human bodies.
sehemu za miili ya binadamu,
And I saw chains.
na nikaona minyororo.
Naona miili ya wanadamu imening'inizwa.
I'm seeing the human bodies.
And I saw demons separating parts of human. So my life, so my life. Demons are fun spirits.
Mapepo ya muda.
I went to a funny place.
Nimeenda mahali pa ajabu.
Yaani mnampeleka binti yangu mahali pachafu kiasi hicho?
You're taking my daughter to such a dirty place.
Naomba muinue.
Raisa.
Da. Inua mkono wako. Daughter,
Binti yangu,
is because
ni kwa sababu
of what you carry.
kwa kile unachokibeba.
It's because how danger you are.
Ni kwa sababu wewe ni hatari kiasi gani.
It's because the eyes that you carry.
Ni kwa sababu ya macho unayobeba.
It's because of the star you carry.
Ni kwa sababu ya nyota unayobeba.
Not because of anything.
Sio kwa sababu ya kitu kingine.
From the day, sikilizeni, siku mlipozaliwa,
From the day you were born,
I wish nani angekuwepo siku, kuna mtu yeyote alikuwepo siku mnazaliwa?
was there anyone there when you were born?
Anti yangu, kuna hiyo siku tulipokuwa tumeenda, Anatuhadisia akasema kwamba alikuwa na mama akazaliwa akatuza kichakani.
Sikiliza.
Hear me.
Naona radi inapiga wakati mnazaliwa.
I'm seeing a lightning.
Afu naona mvua inanyesha.
And I'm seeing it was raining.
Tamani mngempata mtu ambaye alikuwepo anajua mazingira gani.
I wish there was someone there who could know the environment.
That sign,
Hiyo ishara.
demonic spirit, they saw it and they knew something great is coming.
Roho za kipepo ziliona na zikajua kuna kitu kikuu kinakuja.
Even your mother was killed.
Hata mama yenu aliuawa.
Your mother was carrying some strange destiny.
Hata mama yenu alikuwa amebeba hatima ya hatari.
Walitaka awe nao akakataa.
They wanted her to be with them, but she refused.
Sio, mnanielewa?
Ndio alikuja akatuchukua, akasema anakuja. Sasa watu wakawa wametukatalia.
Afrika. Namuomba Mungu awatunze watu wengine kama mimi.
I pray
Wataweza kufunua mafumbo yaliyofichika kwenye
for God to preserve other people like me, that they will open parables to raise more people that are walking with this grace.
Namuomba Mungu ainue watu wengi sana ambao wanatembea na neema hii. That is my prayer.
Na hilo ndo ombi langu.
But I'm not feeling good.
Lakini sijisikii vizuri.
Look, prepare your seed.
Andaa mbegu yako.
Come and give.
Njoo na utoe.
I saw the day that you were born.
Nimeona ile siku mlipozaliwa.
And I don't know why,
Na sijui kwa nini,
but your father,
lakini baba yenu
Yes, Papa. God Papa.
will you kill me? Millions will rise. I am a sea. I am a listener. I am a sea. Nimeshindwa kutabiri kwa wasani yule. I went to a funny place. What happened?
nimeenda mahali pa ajabu.
What happened? Hallelujah.
Amen.
Na nimechukua muda wenu mwingi, but let's give.
Lakini tutoe.
Tia mitoto. From the day that you were born, I saw by the grace of God, I saw that your mother was a strange woman.
Kwa neema ya Mungu nimeona mama yenu alikuwa ni mwanamke wa ajabu.
Si tu papa. Na pia alikuwa last born. Na yeye ni mtoto, yani katika, yani hata walikuwa wanasoma shule, hata hapo mtaani kwetu mama yetu ndo alikuwa anajulikana sana.
Even when they were studying,
Mama yenu mbali tu na mambo ya hatima, alitakiwa awe msomi mkubwa sana.
she was supposed to be a very big scholar.
Ni kweli, ni kweli. Hata babu alikuwa anatuhadisia kuhusu mama, anasema yeye alikuwa mjanja na pia alikuwa anafanya vizuri kuliko wote nyumbani.
But hii issue unajua iliyomtokea ni mama yenu. Hakuna mchawi wa nje.
There is no external witch.
Family issue. Unaelewa daughter?
Yes, papa. Yes, papa.
Eh?
Amen.
Ni issue ipo kwenye familia.
It is an issue within the family.
Kwa sababu mko kwenye nyumba ya kinabii, msiogope na msitetereke.
Because we are in a prophetic house, do not be afraid and do not be troubled.
God is with you.
Mungu yuko nanyi.
Amen.
Okay?
Amen, papa.
Hamwezi mkauliza kwa nini amemfanyia hivyo mama, kwa nini hivyo. Ninyi ndio mmeshajua sasa mnatakiwa pindue meza.
You're already knowing. So now you're supposed to turn the table around.
Papa.
Sawa?
Amen.
Mnatakiwa mfanyaje? Pindue meza. Hilo kaburi ambapo mlikalishwa,
That grave which you were seated on,
Yes, papa.
ukipiga simu kesho kwa mtu aliye kwenye hiyo nyumba au sasa hivi,
if you call tomorrow to someone who's there, or now,
watakuta kwenye kaburi kuna crack.
they will find on the grave there is a crack.
Amen, papa.
Kuna malaika mkuu ametua juu ya kaburi na kaburi lime crack physically.
There's an archangel who landed on the grave. Na kaburi limeweka ufa kiuhalisia.
Piga simu mkipata muda, mkiisha ibada, sio wataelewa, ila do whatever you can do
Amen.
Lakini fanya mnachoweza kufanya
to confirm what I'm saying.
Amen, papa. Amen, papa.
kuthibitisha ninachosema.
A crack on a grave.
Kuna ufa kwenye hilo kaburi.
Amen, papa. Amen.
It showed that the angel walioshuka wale, they have landed.
Inaonyesha kwamba malaika wametua pale.
Amen, papa.
Mtu yote aliyeko ametokea Moshi, lift up hand.
Whoever is from Moshi, inua mkono.
Kuna hatima nyingi na ni kubwa, lakini matambiko yake ni makuu sana.
There are a lot of destinies and big ones.
I pray,
Ninaomba
may the Lord preserve you.
Bwana awatunze.
May the angel ambaye amekanyaga kaburi likapasuka
And may the angel that landed on grave,
akakanyage madhabahu za watesi wako
let him land on the altars of your enemies.
katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, who is alive.
Amen.
Amen.
Mungu atunze.
May God preserve you.
Mpendane sawa.
Love yourself, love each other.
Sawa. Msikate tamaa.
Do not give up.
Amen. Mungu atunze.
May God preserve you.
Shangilia Bwana Yesu.
Hands for